Wafanyi biashara na wafugaji wa ndege hasa kuku wameelezea wasiwasi wao kutokana na ripoti kuwa huenda serikali ya Kenya ikaondoa marufuku ya ununuzi wa kuku na bidhaa zake kutoka taifa jirani la Uganda. Marufuku hiyo iliwekwa kutokana na mlipuko wa homa ya ndege.
We are talking about this or from the perspective of the fact that we are not so sure whether these strains are finished. By the time you get a small strain coming in, it will mutate and multiply, and a lot will be affected.
Wadau hao wanaitaka serikali kutolegeza kamba dhidi ya marufuku hiyo hadi kuwepo kwa hakikisho la usalama wa ndege na binadamu.
As soon as they know this disease is now contained and cannot be moved from one region to the other, trade is okay.
We don't want the ban lifted because this is about poultry and poultry products and not about the wild birds.
Mapema wiki hii waziri wa kilimo alinukuliwa akisema kuwa kikosi maalum kimesafiri nchini Uganda kutathmini hali ya gonjwa hilo ili kuarifu kuondolewa kwa marufuku hiyo.
The Kenyan farmer is producing enough for the Kenyan consumer. We don't need any products from outside.
Maradhi ya homa ya ndege yanaweza kusambazwa kwa binadamu kupitia chakula au hata kuishi karibu na ndege hao. Homa hiyo haina tiba. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.